Jamani, karibuni. Ya sasa nataka tu nikazie vitu vya msingi sana. Wengi mliokuja hapa mimi siwafahamu, si ndio eh? Lakini mmesikia opportunity au fursa ambayo tunaitoa mkaja. Kutokana na historia ya baadhi ya wadada waliopita hapa ambao sio waaminifu, naomba nirudie tena, kutokana na historia ya baadhi, sio wote, baadhi ya wasichana, wadada, wanawake ambao wamekuja kwenye mradi wetu lakini sio waaminifu. Nikisema sio waaminifu, maana yake ni kwamba sisi tunajaribu kuwafundisha taratibu za kufanya kazi kwa weledi. Kwa hiyo sasa wanakuwa sio waaminifu katika kufuata ule mfumo ambao unaturahisishia maisha. Sawa, unapokuja hapa maanake unaingia kwenye ratiba, unaingia kwenye program. Sisi tunakuweka kwenye programu yetu. Bosi anapokupata nyumbani kwake, naye anakuwa amekuingiza kwenye program. Sio kwamba huwezi kutoka kwenye hiyo program, lakini tunachotaka ni kwamba utoke katika namna ambayo haitaleta usumbufu, haitaleta distraction. Sasa hiyo ndio watu wengi wamekuwa sio waaminifu. Yaani level ya uaminifu kubwa iko hapo kwamba mtu sasa hafati ule utaratibu, anaamua tu, anaamka, anakurupuka, anaondoka. Ambayo hiyo kwetu sisi tumesema hatutaki kufanya kazi na watu wa hivyo. Kuna level nyingine ya uaminifu ya udokozi na wizi. Sasa hiyo ndio mbaya zaidi, kwamba unaenda nyumbani kwa mtu tena unaondoka, lakini bado unaiba vitu vya watu. Hata kama umechukua nguo sio ya kwako, hata kama si unaondoka na shuka. Yaani wengine wanachukua vitu vya ovyo ovyo vya ajabu, unachukua mpaka chupi za nini na zishavaliwa. Kwa hiyo kuna watu wana level tofauti tofauti za uaminifu. Wengine wanaiba, wanadokoa, wanaiba hela, sawa. Sasa kwa sababu hiyo sisi mwaka huu tumeongeza nguvu zaidi kwenye mikataba yetu, kwamba mnapokuja kwa ajili ya hizi fursa, mimi kama Joyce Kiria sintakubali kuendelea kuchafua jina langu kwa sababu ya mtu ambaye mimi nilifikiri na kusaidia, kumbe we huna nia ya kujisaidia. Mimi napambania maisha yangu, na ndio maana nina hii ofisi kuwahudumieni nyie na mabosi mnaokuja hapa na wasaidizi wetu. Lakini sasa yule ambaye anakuja kwa kutaka kufanya kazi kwa utaratibu wake, kwa jinsi ambavyo amezoea yeye, yani hana utaratibu. Yeye anaenda tu mahali, anakaa, anaangalia. Mwingine tu anafika nyumbani kwa mtu, advertise ya kwanza, anaangalia mazingira, anakwambia nimefiwa. Oh, kuna mahali nilikuwa nimeomba kazi. Kama kuna mahali ulikuwa umeomba kazi, kwa nini unataka kutusumbua? Why? Kwa hiyo sisi hatutakubaliana na hizo, yani hatutaki. Tumeweka kabisa utaratibu na mkataba wetu safari hii ni mkali kweli. Tumesema kama umeomba kazi sehemu nyingine usije. Yaani ni bora tupate watu wachache waaminifu ambao tutafanya nao kazi kwa weledi, kwa uaminifu na uadilifu, kuliko kupata kundi kubwa la watu ambao watakuja kutuharibia jina, watakuja kutuvuruga, watakuja kutuletea stress. Kwa hiyo utaratibu ambao tumeusema, kwanza kabisa kuwa professional ni kwa kujua kabisa wewe unapoingia kwenye kituo chetu na kukubali kusaini mikataba yetu kwamba uko tayari kufanya kazi na Wadada Center one year, maana yake ni kwamba kila kitu kinaenda kwa utaratibu. Utapangiwa kazi, utaenda kazini. Kama katika mazingira ya kazi unakutana na changamoto, no problem, wala hulazimishwi kubaki, lakini fata utaratibu, tupe taarifa. Sisi taarifa yako tutaifanyia kazi kwa ajili ya kuangalia namna gani tunafanya replacement ya pale, unaondoka kwa utaratibu, lakini sio tu unafika unakurupuka, oh, mimi naondoka leo leo. Huo sio utaratibu tunaotaka kuufuata, na huo sio weledi. Na kwa nini sasa unataka yani why tumeshakwambia hatufanyi kazi na mtu ambaye hataki kujifunza? Maana okay, tumezaliwa wote tunajifunza, si ndio? Tumeshakuelewesha kwamba sisi tunataka kufanya kazi kwa utaratibu. Sasa kama hutaki kufuata utaratibu, why still unataka kufanya kazi na sisi? Na sisi tushakwambia sisi ni watu wa utaratibu. Hatukulazimishi, maana useme oh, kwani mnanilazimisha kufanya kazi? Hatukulazimishi wala hatukukuita. Si umekuja mwenyewe. Basi fanya kazi kwa utaratibu ambao sisi tumeuweka. Kwa nini? Kwa sababu kama nilivyosema, utafanya kila mtu aweze kuwa na amani. Sisi ofisi hatutakuwa na pressure. Umeshafika kazini unasema jamani, mimi hapa naona kama sitaweza kufanya. Fine. Lakini kwa hizo hautakufa kwa hizo siku chache ambazo utatupa muda tuliouweka katika mkataba wetu ili tuweze kufanya adjustment, tutafute mtu mwingine aje, then wewe uondoke. Kama unaomba kubadilishiwa sehemu, then tuone kwa nini unataka kubadilishiwa sehemu.
Maana kuna mwingine tu ni uvivu wake. Kwa vyovyote vile unapoenda kwenye nyumba ya mtu, huwezi kwenda tu na kuanza kujisikia comfortable. Haiwezekani. Sehemu yoyote mpya unayobadilisha mazingira kuna ugumu wake. Na ndio maana hata kwenye mkataba tukasema mwezi wa kwanza ni mwezi ambao utakuwa kidogo una changamoto. Bosi kukuzoea, kukuelekeza, we mwenyewe kuzoea mazingira. Sasa mtu anafika tu siku hiyo hiyo anakuambia anataka kuondoka. Hatutaki kufanya kazi na watu wa namna hiyo. Tutakuja kuonana wabaya, kwa sababu sasa hivi tutaanza kuwekana huku kwenye mitandao. Unaenda kuleta drama, unaamka unaondoka, bosi yako akisema hata umemuibia, sisi tunamwambia chukua RB, tunakubandika kwenye mtandao. Hivi kweli unataka uanze kujaribia CV yako? Una ndugu, una familia, una majirani, watu wanaokufahamu, umesoma nao, umefanyaje? Why unataka uende? Kwa sababu mimi sintachukua tena huo ujinga anymore. Sintauchukua. Nataka mtu ambaye amekuja kwa hiari yake. Kwa nini? Yani sitaki kumsaidia mtu ambaye hataki kujifunza, kwa kifupi. Sasa kwa nini wewe unataka unilazimishe utumie platform yangu alafu wewe ufanye unavyotaka? Sijui kama mnaelewa hicho kitu. Kwa sababu kama hutaki kufuata utaratibu, then don't come kwenye platform yetu, don't come. Usitumie platform yetu kupata kazi. Si kuna watu wengi huko madai huko mtaani kibao, wala hata hawana mikataba. Yani wewe unaenda sasa hivi tu unabebwa, unapelekwa, unatoka, unapelekwa. Nenda huko, sisi tunataka kujitofautisha. We want to be professional. Professional. Yani dada, hata wa 100,000 tunakufundisha basic dada, jifunze, kwa sababu mimi nimekuwa kule. Mimi sijawa hivi nilivyo, sikuzaliwa niko hivi, lakini nimejipa nafasi ya kujifunza taratibu za maisha. Kwa hiyo na wewe kwa nini hutaki kujifunza? Kama hutaki, no problem. Kwani nakulazimisha? Si umekuja mwenyewe? Si mnanielewa? Kwa sababu tutakuja kufikishana pabaya. Hii mikataba sasa hivi ni ya kisheria. Tutakapoanza kuja kupelekana kwenye vyombo vya sheria, tusionane wabaya. Oh, anatusaidiaje? Maana mtakuwa na maneno mengi. Anasema anatusaidia. Kukusaidia sio kuja kunivunja mgongo. Kukusaidia isifanye mimi kuja kuniharibia na kunichafulia jina langu. Kukusaidia na wewe usaidike, ujibebe. Hicho ndo kitu ambacho hapa najaribu kusema. Kwa hiyo tumesema, kwa mfano unakuta mtu kalipiwa nauli. Kwanza umekuja hapa, umekaa na sisi, umekula, umelala, unalala kwenye jengo ambalo hujui, yani kwa kifupi hauna hata shilingi uliotulipa. Bado hapo mtu anapangiwa na kazi, anapelekwa, aidha amepelekwa na usafiri, labda bodaboda zimelipwa karibia 20,000 kwa Dar es Salaam. Mwingine ameenda mkoani, nauli imetumika zaidi ya laki. Mtu kaenda hata Mwanza, umeenda Dodoma, umeenda Arusha, umepewa na hela kabisa za gharama ya wewe usafiri ambao utapanda, kuna gharama za kula, hizo ni hela zimetolewa. Lakini mtu anafika tu, yani hawazi kama kuna hela zilitumika. Bado kuna gharama za kulipia ofisi. Nyinyi mngekuwa mna hela, tungekuwa tunawachaji. Tungekuwa tunawachaji kwa sababu this is not for free. Hii huduma ya kupatapata bure hii ndio inaleta gharama, na ndio maana inaleta dharau. Mtu anaona kwa sababu hajagharamika chochote, ni rahisi tu kusema sitaki kazi. Wewe ungekuwa umelipia kweli, ungesema tu ni rahisi, mimi sitaki kazi. Ungekuwa umelipia ungesema hivyo. Lakini kwa sababu hamlipii mwanzoni, na hiyo ndio msaada wetu ulipo, kwamba upate pa kuanzia, kwa sababu tukikwambia sasa hivi tulipe 100,000, unayo? Hauna. Basi heshimu kwamba nimeweza kupata urahisi wa kupata hizi kazi, sasa nikajipambanie. Wengine hawafanyi hivyo. Sasa inakatisha tamaa sana. Ndio maana sasa hivi tumefikia hatua ya kusema kwa kuwa una uwezo wa kufanya kazi ukapata hela ili uweze kulipa gharama ulizotumia za ofisi, sawa, na ulizotumia mpaka kufika ofisini unakopelekwa, maana unapelekwa kazini ni ofisini. Kwa hiyo kama hutaki hata kutumia nguvu zako ufanye kazi ili ulipe hizo gharama, then inabidi tuende kwenye vyombo vya sheria, na tutaenda. This year mimi sicheki, sitaki kabisa, siendekezi wajinga kwa sababu wananipaka mavi. Wale wachache ambao wanakuja kila siku huko, yani sasa hivi jina langu limekuwa halieleweki. Wadada wa Joyce Kiria, wadada wa Joyce Kiria. Kumbe ni watu wachache wajinga wapumbavu ambao hawana malengo, hawajui wanachokitaka katika maisha yao wao, na ukitaka kujua hivyo ndio hao ambao wanaondoka bila hata utaratibu. Wachache wanafuata utaratibu. Jamani, mimi naomba mnisaidie hapa, kazi naona sitapaweza, kwa hiyo fanyeni utaratibu. Wapo wanaojielewa. Mimi shida yetu ni wale ambao wao wakifika tena saa nyingine wana lugha kali sana, wanajibu vibaya sana waajiri wao. Uliona wapi?
Unamjibu mwajiri wako kama unajibu takataka, sijui kitu gani. Hawa watu ambao hawana adabu, hawana heshima, mimi sitaki kudili nao. Hata kama bosi wako mmeshindwana, huwezi kumjibisha unavyojisikia, huwezi kumwambia maneno makali. Kwa hiyo ndugu zanguni, naomba tuelewane hivyo kwamba tutaonana wabaya. Usifikirie kwamba utakuja. Mimi sitaki kabisa, sitaki kudili na mwanamke msichana ambaye ni mjinga. Mjinga maana yake ni mtu ambaye hataki kujifunza. Sawa, mimi ni example, mimi ni mdada, nilimalizaga tu darasa la 7, nilikuwa house girl, nimefanya kazi za ndani tena kwa mshahara wa ajabu kabisa, 5,000 nilikuwa nalipwa. But I'm here today kwa sababu najifunza kila siku, najipa nafasi ya kujifunza na bado naendelea kujifunza. Hii ofisi yangu leo hii mnakuja hapa mnaiona iko hivi, na dream kubwa sana. Kuna siku mtakuta na kijiji kikubwa cha ofisi ya Wadada Center. But to reach there lazima ni submit, lazima niwe mnyenyekevu, lazima niendelee kujifunza kwamba nitafikia vipi malengo ya kutoka kufanyia kazi nyumbani na kuweza kumiliki kijiji ama senta kubwa kabisa. Lazima niwe humble, lazima nijifunze. Sasa wewe ndio kwanza unatafuta kazi saa hizi za nyumbani, sijui unatafuta mtaji, fine. Unataka na wewe siku moja ufike mbali. Utafikaje kama huna adabu, huna heshima, hutaki kufuata utaratibu? Taratibu za watu ambao wamekuzidi wanakuelekeza, hutaki kufuata. Wewe unaleta tu jeuri, unajiona kwa sababu unaweza kupata bwana. Maanake hicho ndio kitu kikubwa kinachowasumbua wanawake, kwa sababu anaweza kupata bwana akampa shilingi mbili, shilingi ngapi, basi anaona hata kazi yenyewe sihitaji. Huyo anarudi mtaani. Unafikiri anarudi mtaani kufanya nini kama sio kudanga? Anarudi mtaani tu kwenda kutafuta mabwana aishi, si ndio? Naongea na nyie. Sasa mimi nimesema nataka kufanya kazi na wanawake wanaojitambua, wanawake ambao wako tayari kuanzia chini. Kuanzia chini ndiko mimi nilikoanzia, na miaka zaidi sasa hivi sijui 30 niko tu kwenye ujasiriamali ndugu zangu, na ndio mnaona niko hapa. Wewe unataka tu ulale uamke, una gari, una nyumba, una kila kitu. Utatoa wapi? Utadanga, utaingiliwa mbele, nyuma, kushoto, kulia, kila mahali, na bado hamna mahali popote utafika. Huo ndio ukweli mimi nawaambia. Mimi najua maisha ya wanawake. Mimi si mwanamke. Najua maisha, hakuna mwanaume atakupa hela yake bure bure. Yupo? Ni baba yako, ni mama yako. Wazazi wako wenyewe mpaka sasa hivi labda na wao uwezo hawana wa kukusaidia. Wewe mtoto wa mtu mwingine ambaye unataka akupe hela zake bure ili iweje? Wewe kama nani? Kwa hiyo wengine wamechagua watadanga wewe mpaka watakaposhindwa ndipo watakapoamua kujishughulisha kwa nguvu zao. Sasa mimi nimesema hapana, nataka kama wanawake wanataka kweli kuijua thamani yao, wajitafutie maisha, wajenge nidhamu ya kutafuta maisha. Na katika kutafuta maisha lazima ukubali kushuka. Unaenda nyumbani kwa mtu kufanya kazi, huwezi kuwa juu yake, huwezi kuwa sawa na yeye. Lazima ushuke, uelekezwe, ukubali kuelekezwa, ukikosea useme samahani. Ndivyo hivyo maisha yanavyoenda. Mimi mpaka hapa kuna mabosi nawapigia magoti na waomba na wanyenyekea, kwa sababu ndio wateja wangu. Jamani, tumewachelewesha wadada, tusamee, tuna changamoto sasa hivi ya wadada nini na nini. Unashuka, si ndio? Hiyo ni kwetu. Wewe umeambiwa kazi hujafanya vizuri, ni shida gani ukimwambia bosi wako, naomba unielekeze, samahani, sikufanya hiki vizuri, lakini sio nia yangu, nataka nijitahidi nifanye vizuri zaidi. Ndivyo watu wanavyoenda, ndivyo watu wanavyojifunza.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu,